Wameshirikishwa kwenye michezo ya walemavu iliyoandaliwa kwa mara ya kwanza tangu shule hizo kuanzishwa. Michezo hiyo iliyoandaliwa na Wizara ya Elimu na shirika la Kids Care inalenga kukabiliana na visa vya unyanyapaa dhidi ya watoto walemavu na pia kukuza vipaji vyao. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka huko Kwale.
Miaka 6 baada ya vitengo vya wanafunzi walemavu kuanzishwa katika shule sita eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, wanafunzi hao wenye changamoto wameandaliwa michezo tofauti tofauti kwa mara ya kwanza. Michezo hiyo iliyofanyika katika shule ya msingi ya Vitsangalaweni ilihusisha zaidi ya wanafunzi 80.
Tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaweka chini kabisa zile barriers ambazo ziko na kuonyesha ya kwamba pia watoto wetu wako abled katika viwango vyao tofauti tofauti. Ndio maana tuko hapa leo.
Hawa watoto zaidi, they are good at talents. Wako na uwezo ya kufanya vitu tofauti tofauti na mikono kama kushona, kujenga, kuimba.
Michezo hii iliyoandaliwa na Wizara ya Elimu pamoja na shirika la Kids Care ilijumuisha mbio za mita 50, mita 100 na mashindano ya kuruka juu na urefu. Walioshiriki ni wanafunzi walemavu kutoka shule za msingi za Masimbani, Kiwegu, Tswaka, Lungalunga, Vitsangalaweni na Mwangulu.
Michezo yetu iko mara tatu. Kuna watoto wenye uwezo maalum ambao tunaweka katika kitengo cha low ability, kuna foundation level na intermediate level,
ili watoto ile stigmatization iweze kuondoka. Watoto wenyewe hata ukiangalia sasa wanashirikiana tu wakisaidiana katika kila hali. Sasa hizi ni shule ambazo ni za kawaida, lakini tumejenga special school units zikichanganyikana na hizo.
Kulingana na waandalizi, michezo ya wanafunzi walemavu inapiga jeki vita dhidi ya unyanyapaa, wazazi wakitakiwa kuendelea kuwafichua watoto walio na changamoto tofauti ili kupata masomo na kunoa vipaji vyao.
Ya, umuhimu wa michezo kwa watoto walemavu ni kwamba wanajihisi kuwa binadamu wenzetu. Manake wengi wao walikuwa wamefichwa nyumbani, wengi wao walikuwa hawajiwezi hata kutembea, wamefanyiwa physiotherapy hapa na wanajihisi binadamu. Na wale watu wengine ambao wamewaleta na majirani, I mean the school, primary school, wametambua kwamba kumbe hao watoto walemavu wanaweza kuwa na uwezo wa kufanya mambo na kujisimamia kama binadamu mwingine yeyote yule.
Itasaidia hata ule mzazi ambaye ameona mtoto wake hawezi fanya kitu chochote, kutoa ule mtoto na kumleta nje aweze kuenda shule, aweze kupata hizi services zenye ziko pale nje. Namba 3 pia itawasaidia, kama unaweza ona kwa hii shule kuna regular learners na pia kuna hawa, itawasaidia ile kujumuika pamoja na pia misuli. Unajua kuna hiyo pia psychomotor activities whereby pia wao wana exercise their motor activities, itawasaidia pia kuimprove on it.
Wazazi wenzangu wengine hajaamini kukaa shule inachangamsha akili, lakini mimi saa hii najua hii shule inaweza kuchangamka akili mtoto.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.